Kata ya Mugango inaundwa na vijiji vitatu: Kurwaki, Nyang'oma na Kuibara. Sasa hivi tunao mradi wa kujenga sekondari mpya. Kata ya Mugango inayo sekondari moja. Sasa tunajenga ni sekondari ya pili ambayo iko eneo la Kurwaki. Na unavyoona hapa tumeshaanza na nguvu kazi za wananchi, na wananchi wameshahamasika, wametoa michango yao, na mimi kama diwani mpaka kufikia sasa hivi kwenye mradi huu nimeshatoa mchango wangu wa kuanzia kama shilingi 500,000 ambazo nimeshakabidhi yenye thamani ya mifuko 20 ya simenti. Badala ya kutoa simenti, kwa sababu tuna mahitaji ya hela, nilitoa hela keshi shilingi 500,000 kuunga nguvu ya wananchi ili kazi ziendelee. Lakini sambamba na hilo tunashirikiana na Mheshimiwa Profesa Muhongo, mbunge wetu, ameshatoa mifuko kama 200 ya simenti ambayo alifyatua tofali kwa ajili ya kuunga nguvu ya wananchi, lakini pia ametoa mifuko 200 na mifuko 205 ya simenti ambayo imetoka kwenye mfuko wa jimbo. Kwa hiyo tuko bega kwa bega na mbunge, tunashirikiana naye na mimi diwani pamoja na wananchi. Lakini sambamba na hilo kuna vijiji viwili vya Nyang'oma na Kuibara ambavyo vinaunda kata ya Mugango, wenyewe hapa watashiriki kwa ajili ya kuchangia pesa, lakini nguvu kazi itatokana na wananchi wa Kurwaki, na ndivyo tulivyokaa kwenye vikao tukakubaliana. Kwa hiyo kazi.
Wa shule ya Profesa Masamba ilianza kwa ajili ya mawazo ya wananchi baada ya kuwa watoto wa hapa kijijini wanaenda umbali karibia kilomita 10 kufikia shule wanayosoma. Baada ya kuangalia kwamba ni tatizo, na isitoshe wale watoto huko njiani wanapoenda wanakutana na vishawishi vingi sana. Isitoshe hususani watoto wa kike mara nyingi wanabeba mimba njiani kwa sababu maeneo ambayo wanapita yana vishawishi vingi kufikia ile shule. Sasa baadaye tukaita mkutano wa kijiji, tukakaa pamoja na wananchi, isitoshe tukawataarifu na viongozi wetu wa juu akiwemo diwani wetu pamoja na mbunge, tukawaeleza shida yetu tulionayo hapa kijijini kwamba tunahitaji tupate shule. Baadaye viongozi wetu walikubali kwamba ni wazo jema, wakatukubalia. Hatimaye ndo tukaanza sasa kufanya mpangilio wa kuanza ujenzi huu. Mpaka hapa tulipo, ujenzi huu ni nguvu ya wananchi pamoja na michango mbalimbali kutoka kwa wahisani akiwemo mbunge wetu pamoja na mheshimiwa diwani. Hapa tulipo kuna tofali tumeshafyatua tofali 6,200 na leo hii tunaanza uchimbaji wa msingi. Kama unavyoona wananchi wameitikia kwa sababu wana kiu sana wapate shule, angalau wale watoto waweze kupata huduma. Hii shule nadhani hii shule itasaidia vijiji vingine jirani, kikiwemo kijiji jirani, kijiji cha Kiriba ambacho shule yetu ya msingi ina watoto zaidi ya 200 wanaotoka kijiji cha Kiriba. Tena shule hii itabeba tena watoto wengine kutoka kijiji cha Nyang'oma, kwa sababu na penyewe kuna watoto ambao watakuwa karibu na hii shule. Hivyo sisi kama wanakijiji wa Kurwaki tunaona kwamba ni jambo jema viongozi wetu kuweza kutukubalia tuweze kupata hii shule ambayo sasa hivi kwa siku ya leo tumeanza uchimbaji wa msingi.
Wa sekondari. Sisi kama wananchi tunafurahi sana, maana hapa tayari tuwapunguzia watoto wetu adha ya kwenda kule. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hapa, wanasoma hapa wanafunzi wetu vizuri, na naamini kwamba sekondari hii ikishaisha lazima watoto wetu watazidi kufaulu, ufaulu utaongezeka kwa sababu tu watakuwa wanasoma karibu na watakuwa na muda wa kufanya shughuli zingine na kusaidia wazazi kwenye shughuli za kijamii. Vile vile basi hapo vile vile tunaiomba serikali iweze kutusaidia sisi wananchi wa Kurwaki ili huu mradi uweze kukamilika haraka sana, watoto wetu waachane na usumbufu wa kwenda kule mbali.
Bado kuna mwingine anataka kuendelea?
Kwa hiyo serikali kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie sisi wananchi wa kijiji cha Kurwaki ili kupunguza watoto wetu safari ya kwenda Mugango. Sisi kama wanakijiji tunatamani sana shule hii imalizike mapema. Asanteni.
Ni changamoto ya wanafunzi waliokuwa wanatoka katika kijiji cha Kurwaki kuelekea Mugango, jinsi walivyokuwa wakienda hawafiki shuleni kutokana na umbali waliokuwa wanatembea.
Hususan upande wa wanafunzi wa kike walikuwa wanapata changamoto ya kupata ujauzito na kutokuendelea na masomo. Kwangu binafsi, uwepo wa mradi huu hapa ni furaha kubwa sana sana sana, kutokana na jinsi ambavyo watoto wengi walikuwa hawahudhurii masomo kule kulingana.
Shughuli za maendeleo baada ya kuwa wananchi waliamua kujenga sekondari kutokana na umbali wa watoto wanaotembea kwenda sekondari ya Mgango. Hasa wasichana wetu wengi wanakuta hawafiki mwisho kwa sababu ya umbali wa maeneo. Lakini baada ya kuwa wameamua sasa, nashukuru kwamba maeneo yamepatikana na kuanzia leo shughuli imeanza kuchimba msingi baada ya injinia kuja akapima maeneo na afisa ardhi akaja naye pia akajiridhisha na eneo kwamba linatosha. Basi nashukuru Mungu kwamba sasa wananchi wameitikia kuchimba msingi na tunaamini kwamba baada ya wiki moja tutakuwa tumeshamaliza msingi na kufuta kila kitu. Baada ya hapo ujenzi wa kunyenyua utaanza kwa sababu tunatoka.
Leo tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa ngapi? Wa sita. Mmefikia mwafaka wa kuamua sasa kufanya kazi yenu kwa moyo mmoja, kuchimba msingi wa Masamba Memorial Secondary School. Ni kitendo cha kishujaa. Kwanza ninyi kuamua kuwa na sekondari yenu ili watoto wenu wanapofaulu waje kusoma kwenye shule ya nguli wa Kiswahili, ndugu yetu Profesa Masamba. Kama mna kumbukumbu nzuri, ili swala la profesa ili jina kupatikana lilipatikana baada ya profesa kuwa amefariki kwenye msiba wake. Profesa Muhongo akapendekeza kwamba ninyi mpate jina la nani? La nguli wa Kiswahili, ili muweze kumuenzi mtu wenu. Zamani watu wengine walikuwa wanaenzi watu, wanasema mtu fulani amefanya kitu fulani anaenziwa, na ninyi mkamuenzi Profesa Masamba kwa sekondari hii. Leo ona mlivyo nyanyuka asubuhi alfajiri kuja kufanya kazi chini ya diwani wenu ndugu yangu Chazi Magoma Nyambita na mwenyekiti wenu ndugu yetu Nyarufunjo na mtendaji wenu. Ni ishara ya pekee, na niwaambie CCM haiko mbali na nyie. Tuko pamoja katika utekelezaji wa ilani. Tuhakikishie wana Kurwaki, mnajua kabisa hapa diwani wenu katika mchango wake tayari amekushamaliza. Profesa ameshawaletea mifuko mingapi? 200,
250,
250.
250.
150 kwanza.
500.
Haya 350, 355.
55.
Mfuko wa jimbo ngapi?
205.
205,
205.
Yeye binafsi 150.
150,
Yeye mwenyewe binafsi 150.
150,
Kwa hiyo mkiona michango hii, na sisi pia tuko nyuma. Na kwa sababu mimi nimeona hapa mwenyekiti wenu amesema hapa, akawa analalamika, anasema mwenyekiti, unajua hapa ni pagumu na nini. Na mimi sasa hivi nimesema lazima mkanunue sururu ngapi Nyarufunjo?
2,
Mbili. Na hapa 50,000 sasa hivi. Mkanunue sururu ngapi?
2,
Mbili za kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa mara moja au nyingine ni kwamba hatutaki kurudi nyuma. Lazima kazi ifanye nini?
fanyike
Ikamilike kwa wakati. Na kwa sababu serikali yetu ni sikivu, inatusikia. Chama hiki ni kisikivu, rais wetu ni msikivu, waziri wa elimu ni msikivu, na waziri wa TAMISEMI ni msikivu. Ninajua kwa sababu Profesa Masamba alijulikana mahali popote, hii shule lazima tutapata msaada kutoka serikali kuu. Na tukipata msaada huo kutoka serikali kuu na nyie mmeweka nguvu yenu, hiyo ndiyo inaonyesha kwamba shule hii kweli ni yenu, ni ya wananchi wa wapi?
kwa Kurwaki.
Wa kijiji cha Kurwaki. Si ndio jamani?
Ndio,
Kurwaki, ukijiuliza jina Kurwaki maana yake kwa Kiswahili ni kwa nini, si ndio?
ndio, ndio,
Kwa nini? Sasa kwa nini lazima mjiulize kwa nini? Kwa nini lazima tuwe na sekondari yetu?
yetu,
Lazima tuwe na watoto wetu wasome wapi? Kwenye sekondari yetu, si ndio jamani?
yetu, ndio,
Hebu angalieni hawa vijana mliokaa hapa. Na nimeambiwa hiki ni kitongoji kimoja. Je, mkialika vitongoji mna vitongoji vingapi?
vitatu.
Vitatu. Sina maana ni kijiji. Kwa kweli mwenyekiti wa halmashauri nikushukuru, ambaye ni diwani wa kata ya Mgango, mtendaji. Sisi chama tuko pamoja na ninyi, na mimi ndugu yangu Nyarufunjo, kwa sababu haya mambo hatutaki kuwa tunarudi nyuma, tunamalizana hapa hapa.
Kwamba nendeni mnunue nini? Sururu kwa ajili ya nini? Ya shughuli za nini? Za uchimbaji hapa. Kwa hiyo mimi naombeni jamani, sururu siku hizi inauzwa, sururu nzuri kabisa. Ni elfu ngapi? 25. Mimi nimezinunua. Na inakuwa na mpini wake, mnakuja kuweka tu. Kwa hiyo nunueni ile original. Msururu sururu 13,000, nunueni 25,000, ni nzuri. Mbili nzuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru watu wa Kurwaki, niwapongeze kwa kazi nzuri, na nasema kwamba kwa kazi hii na sisi tutarudi kwenye ziara yetu ya chama. Lazima tutapita hapa, tutaweka tena nini? Hamasa na mchango wetu tena.
Sawa sawa.
CCM oye! CCM oye! Magoma oye! Samia oye! Muhongo oye! Mtendaji wetu oye! Asanteni sana.
Asante.